Matumaini ya wengi wasiounga mkono rasimu ya katiba kuwa marekebisho yangefanywa katika vipengee vinavyoleta utata yakivunjwa baada ya mkutano baina ya serikali na viongozi wa makanisa kugonga ukuta juma lililopita. Rais mstaafu Daniel Moi amejitokeza kutangaza kwa mara nyingine kwamba ataipinga rasimu katika kura ya maoni.
Nimetoa maoni yangu na maoni yangu ni magumu, siwezi sigeuki kando na kando mpaka nione serikali iseme nini kwa mambo haya juu ya abortion, juu ya land, juu ya askari.
Moi anasema kwamba rasimu jinsi ilivyo sasa itatoa fursa kwa wananchi kushikwa mateka na serikali. Mojawapo ya vipengee asivyokubaliana navyo rais mstaafu ni kuhusu idara za ulinzi, akisema maafisa wa ulinzi na polisi wataruhusiwa kufanya migomo iwapo katiba hiyo itapita.
Nasema kwa sababu katiba ya Kenya inalinda wote wote, kila mtu, mtu wa serikali, mtu wa raia, kila kitu. Katiba si sawasawa na siasa ya kawaida. Si sawa na legal act of parliament or an act of parliament. Ni chombo cha kulinda watu.
Moi ameikosoa serikali akisema kuwa ni makosa serikali kutaka kupitisha katiba itakayoleta mgawanyiko kati ya wananchi katika siku zijazo. Alizungumza haya kwenye harusi katika kanisa la AIC lililoko Mogotio. Damaris Kitavi, KTN.